Sunrise Radio, msomaji ni Michael Eliana Nyaro. Kwanza ni muhtasari wake. Ofisa elimu mkoa wa Geita Julius Nestori amefariki ghafla wakati akiwa kwenye kikao na maafisa elimu wa wilaya kilichofanyika katika shule ya sekondari Nyankumbu iliyoko mjini Geita. Mamlaka ya mapato Tanzania imetangaza kuanza kutumia sheria katika kutoa adhabu kwa watakaokaidi kutoa au kudai risiti. Na takribani watu 42 wamefariki dunia na wengine kadhaa wajulikani walipo kufuatia mafuriko makubwa nchini Ujerumani. Habari kamili. Geita. Ofisa elimu mkoa wa Geita Julius Nestori amefariki ghafla jana wakati akiwa kwenye kikao na maafisa elimu wa wilaya kilichofanyika katika shule ya sekondari Nyankumbu iliyoko mkoani Geita. Mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Geita Glory Urio amethibitisha kifo hicho na kusema alifikishwa hospitalini hapo jana akiwa kwenye hatua za mwisho za uhai. Katika taarifa ya ofisa habari mkoa huo Paulo Zaoro inaeleza kuwa ofisa elimu huyo ameugua ghafla wakati akizungumza na maofisa elimu na kukimbizwa katika hospitali ya mkoa kwa matibabu na kufariki akipatiwa huduma ya kwanza. Arusha. Mamlaka ya mapato Tanzania TRA imetangaza kuanza kutumia sheria katika kutoa adhabu kwa wale wote watakaokaidi kutoa au kudai risiti kwa kuwa wamekuwa wakichangia upotevu wa mapato ya serikali, hali inayodidimiza uchumi na kukosa maendeleo ya nchi. Kamishna mkuu wa TRA Alphayo Kidata ametoa taarifa hiyo katika mkutano wa TRA na walipa kodi jijini Arusha, wakiwemo wafanyabiashara pamoja na wakuu wa taasisi mbalimbali. Mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella akizungumza katika mkutano huo amewataka wakazi wa mkoa wa Arusha kushirikiana katika kufichua biashara ya bidhaa bandia ambazo zimekuwa zikichangia kudidimiza uchumi. Dar es Salaam. Mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini LATRA imekanusha taarifa za ongezeko la nauli kwa mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani yanayoanzia safari katika kituo cha mabasi cha Magufuli mkoani Dar es Salaam. Mkurugenzi mkuu wa LATRA Gilead Gewe amewataka wananchi kupuuza taarifa za uzushi zinazosambazwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zinazodai kupanda kwa nauli hizo. Kwa upande wake, mkurugenzi wa habari wa chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania TABOA Mustafa Mwalongo amesema hakuna nauli iliyoongezeka. Arusha. Mamlaka ya mapato Tanzania TRA imewataka wananchi kuendelea kulipa kodi ili kuhakikisha wanapata huduma muhimu kutoka serikalini. Akizungumza katika mkutano maalum uliofanyika mkoani Arusha, mmoja wa washirika wa mkutano huo Kelvin Ramen amesema mkutano huo ni jukwaa muhimu litakalowasaidia wafanyabiashara kulipa kodi kwa njia rafiki bila kuwa na matatizo yoyote kwa wafanyabiashara. Dar es Salaam. Aliyekuwa askari polisi Koplo Deodatus Masare mwenye umri wa miaka 37 amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akikabiliwa na shtaka moja la kusafirisha dawa za kulevya aina heroin zenye uzito wa kilo 1.4. Masare ambaye ni mkazi wa Bunju Moga wilayani Kinondoni amefikishwa mahakamani hapo Alhamisi Julai 15, 2021 na kusomewa kesi ya hujumu uchumi namba 57 mkwaju 2021. Mshtakiwa huyo amesomewa shtaka lake na wakili wa serikali Silvia Mitanto mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Joseph Lombano, ambapo akimsomea hati ya mashtaka wakili Mitanto amedai kuwa mshtakiwa anadaiwa kutenda kosa lake Juni 19, 2021 eneo la Bunju Beach wilaya ya Kinondoni. Hakimu Lombano baada ya kusikiliza maelezo hayo ameahirisha kesi hiyo hadi Julai 29, 2021 itakapotajwa.